Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Uongozi wa kikundi cha wafanya usafi katika ufukwe wa Koko wamesema kwa sasa ni msimu wa majani kutoka baharini kutupwa nchi kavu, hivyo analazimika kufanya kazi ya ziada kutokana na muda wa kusafisha maji yanakuwa hayajaondoka. Wakizungumza na EATV, wameomba wadau mbalimbali kuwaongezea vifaa vya kufanyia usafi ikiwemo viatu, gloves na vingine ili kuendelea kuboresha mazingira ya ufukwe huo kama ulivyo sasa.
Sasa basi tulikuwa tunaomba serikali ingeangalia zile njia au ile mifereji ambayo inaingiza maji kwa wingi, mfano Salenda, wapaangalie sana pale, wapajengea hata nyavu ili takataka zibaki kule kule, kama kusafishika kama mazingira ya kusafisha zitolewe pale pale, zisiingie humu. Zikiingia humu ni kero, ni kero, ni kero.
Kuna uchafu unatupwa sana nchi kavu huku, pamoja na nguo, miti, mapira. Na mapira wengine yanakuwa na mauchafu sana, yanakuwa na samaki walikuwa yameharibika haribika, changamoto zake hizi. Na changamoto hapa inacho tukosi choo hatuna. Yaani watu choo cha kujisaidia, cha kubadilisha nguo, kinakuwa hatuna cha kudumu, kipo tu cha kubadilisha nguo.
Baadhi ya wazee wa manispaa ya Shinyanga wameiomba serikali kutafuta ufumbuzi tatizo la wazee kutelekezwa na watoto wao kisha kukimbilia mikoa mingine na kuwaacha wakihangaika vijijini bila kupata huduma, kitendo ambacho kimekuwa kikisababisha kuishi kwa kuombaomba ili kujikimu kutokana na kukosa nguvu za kufanya kazi. Akitoa taarifa ya changamoto zinazowakabili wazee, katibu wa baraza la wazee mkoa wa Shinyanga Anderson Limo, katika kikao kilichoitishwa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga, amesema wazee wengi wametelekezwa na watoto wao na wanaishi maisha ya shida, ikiwa ni pamoja na kukosa huduma za matibabu pindi wanapoenda hospitali ambapo hawapati dawa muhimu za magonjwa ya wazee.
Wapo wazee ambao wametelekezwa na familia zao, hasa watoto kutowathamini na kuwatunza wazazi wao. Niseme hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili limekuwa kero kubwa sana.
Tushirikiane kwanza kwa vipi? Unapokuwa na ziara utushirikishe na sisi tuambatane na wewe kama walivyo wakuu wa idara mbalimbali, ili na sisi tutembee tukihubiri nini?
Kusaidiana katika kuleta maendeleo na hasa nidhamu katika mkoa wetu. Maadili, nidhamu ndiyo kazi yetu ya wazee, tutawasikiliza na wakati mwingine basi tutakuona wewe.
Endelee kukemea kwa sauti moja mambo ambayo yako kinyume na tamaduni zetu za Kitanzania, lakini na vitu vingine vinavyoendana kinyume na maadili. Ubakaji, maadili yanamomonyoka, yanatia huruma sana sana na yanasikitisha sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika eneo la makaburini Ubungo Maziwa jijini Dar es Salaam wameelezea kuimarika kwa hali ya ulinzi na usalama katika njia inayotoka Shekilango mkabala na barabara ya Morogoro, hivyo kuwaomba watu wasio na hofu juu ya kupita njia hiyo. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao wamesema uwepo wa walinzi wa magari na viwanda katika maeneo hayo umewapa ahueni na ujasiri wa kufanya kazi saa 24 pasipo na hofu ya kukwapuliwa chochote njiani.
Eneo la makaburini ni eneo halina tatizo. Ni eneo ambalo safi, watu wanapita saa 8 usiku, saa 7, saa ngapi, na hamna matatizo aina yoyote yanayotokea. Kwa mazingira haya, kwa sababu sisi tuko hapa miaka mingi, hakuna masuala ya uhalifu uhalifu mazingira haya, kwa sababu ni maeneo ambayo hii ni barabara kubwa. Watu wanatoka Shekilango, wanapita shortcut, wanaenda kutokea nani, wanaenda kutokea nani external. Kwa hiyo ni njia kubwa hii. Muda wote magari yanapita na muda wote pikipiki zinapita.
Ila kutokana na mazingira jinsi yalivyo, kwa sababu hapa nyuma hapo kuna Shekilango, hapa nyuma kuna Ubungo Maziwa. Kwa hiyo hapa katikati ni mji ambao hamna makazi ya watu, ila kuna watu wanapita na kuna walinzi hapo kwa ajili ya kulinda magari wakati wa usiku. Kwa hiyo hata mtu mbaya kukaa inakuwa ni ngumu, sio rahisi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Jumanne ya leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kabisa kutoka hapa East Africa Television.